My good people, watu wa Kenya wenzangu, watu kutoka Ingo, Bungoma and especially watu wetu wa Milima Ward. Mnaendelea vipi? Natumai mko wazima. So leo hii tumefanikiwa kuwa na mheshimiwa ambaye ni mgombeaji wa kiti cha MCA Milima Ward. I'm talking about Benjamin Anyika. Leo tumepatana na yeye hapa, tuko hapa Nairobi. Tunataka tumuulize maswali kidogo hapa. Ehe, atuambie safari yake, amejipanga vipi na ana lipi ambalo amepangia watu wa Milima Ward. Na ningependa tu kuchukua hii fursa kumkaribisha kwenye kipindi chetu. Welcome.
Asante.
Karibu, jisikie nyumbani.
Asante Eliud.
Sisi tumekukamata hapa leo Nairobi na tukasema tunasema mambo mingi huko, lakini leo acha uambie watu kitu, at least waongeleshe wakaweze kukusikia, wajue who is Benjamin Anyika na lengo lake especially ni nini kwa watu wa milima.
Thank you. Asante.
So labda tu nakupea hii fursa ukaweze kujitambulisha na ukaweze kuambia kitu.
Asante. Asante. Kwanza kabisa mimi naitwa Benjamin. Benjamin mwenyewe ni mzaliwa wa Nabing'eng'e, Milima Ward. Benjamin ni kijana mdogo ambaye ako na familia yake. Ni mtu ambaye amejisimamia, ni kijana ambaye ako na maono, ni kijana ambaye amesoma. Nimesoma Nabing'eng'e Secondary na Itiri RC Primary, na sisi ndio pioneer wenye tulianza Nabing'eng'e Secondary. Ni kweli vile Eliud umesema, mimi ni yule jamaa ambaye nimeamua kusimama kiti cha MCA, na si kwa sababu ati nimesoma hii kiti kwa sababu sina kazi ya kufanya, hapana. Ni kwa sababu niko na maono na watu na vijana wa Milima Ward. Sisi kama vijana tumekuwa tumetumika sana kwa muda mrefu. Na tulipokuwa wachanga tulikuwa tunaambiwa uongozi wa kesho ni wa vijana. Sisi tumengoja kesho na kesho yetu huanga haifiki. Sasa tumeamua sisi kama vijana sasa hivi tusimame sisi wenyewe, tusiletwe na mtu. Na mimi najua kuna kila sababu ambayo vijana, kwa sababu the population of youth sasa hizi tuko 70% ya population of youth. Na sisi ndio tuko na shida mingi sana kuliko hata watu wazee na hawa wadogo. Na sisi tukikosa mwelekeo, then ile generation ambayo inatufuata pia itakosa mwelekeo. Na ndio maana nimejitolea nikuje nisimame kiti ya MCA Milima Ward, ndio tuone kama hawa watu wa Milima Ward kutoka generation after intergeneration tumekuwa tunatumiwa vibaya, tumekuwa tunaambiwa oh, twende hivi twende hivi. This is the only time ya watu wa Milima Ward tuketi pamoja, tuzungumze, tuone future ya Milima Ward inaweza patikana aje. Je, hii ndio wakati wa future ya Milima Ward na vijana wetu na watoto wetu, ama bado tutacheza mchezo wa pata potea? Na ndio maana ndugu yangu Eliud, tulipokutana mara ya kwanza nilikwambia kwamba mimi nimejitolea na sijaletwa na mtu yote. Nimejitolea kwa sababu ya shida ambazo nimepitia, na nimeona watu ambao wako na shida Milima Ward ni wengi zaidi na zinaendelea kuongezeka kila kuchao, na ndio maana nimeamua kusimama kiti ya MCA Milima Ward.
Kwanza kabisa ningesema tu asante ama nikushukuru kwa sababu kusema ukweli ni kuwa sio tu maneno ambayo unayasema, lakini nimeona pia vitendo hapa na pale, labda mambo na kurekebisha barabara, kusaidia pale kwenye harambee na vitu, umechangia mambo kadhaa hapo. Ningependa kukupongeza kwa hilo, lakini pia ningependa kukuuliza tu swali kwa yenye labda mtu ambaye anatoka milima anatazama video hii anasema, kwa sababu milima haijakuwa bila uongozi, tumekuwa na viongozi kutoka kitambo, tumekuwa na viongozi.
Naam. Kabisa.
Labda wewe unataka kuongoza milima kwa njia gani? Ndio labda huyo mwananchi ambaye baada amekuwa anaona kiongozi ataona utofauti fulani, utakuwa na utofauti gani? Ndio maana labda huyu mwenye anataka kukupigia kura au ule mkazi wa milima aseme sasa huyu naye at least atafanya kitu tofauti na wale ambao wamekuwa.
Ni swali nzuri sana ndugu Eliud. Kweli tumekuwa na viongozi tangu tuzaliwe, tumekuwa na viongozi na uongozi umekuwa tangu 1963 kumekuwa na uongozi. Uongozi wangu ambao nasema inaweza kuwa tofauti kidogo na uongozi ambao umepita. Uongozi ambao umepita umekuwa unategemewa na mirengo fulani fulani, na umekuwa una, kwa lugha ya kimombo tunasema they remote control you. Wamekuwa wanatuletea viongozi ambao wanakuwa remote controlled. So ile kitu kiongozi wao mkubwa amesema ndio anafanya. So ndio maana mimi nimekuja na uongozi mbadala kwamba mimi mwenyewe nimejitolea bila kuletwa na mtu yoyote. Mimi mwenyewe nimeletwa na shida za watu wa milima. Na mimi nikienda hapo hakuna mtu atakaye ni control. Mimi niko na mikakati na mimi ni kijana ambaye najiamini. Mimi mwenyewe ukiniona nimekuwa katika lengo la uongozi tangu nikuwe kwa primary school. Na niko na leadership ambayo najua kwamba my leadership style inaweza badilisha milima in one way or the other. Kwanza mimi sitasema kwamba Ati oh, kiongozi fulani atakuwa ananiambia Benja fanya fanya hivi. Hapana. Mimi mwenyewe ninapoamka asubuhi najua wadozi wangu ni vijana wa milima na wadozi wangu ni watu wa milima. Hawa ndio wamenituma, hawa ndio wanafaa kunicontrol, si kukontroliwa in a office somewhere. So hiyo uongozi wangu itakuwa tofauti sana na uongozi ambao umekuwa. Yeah.
Talking about kuna wale ambao wanatumwa na wanakontroliwa kama remote. I know most of this happened because of parties, vyama. Because unapata mtu huwa wanasema kwa lugha fulani ati tunachapa suit. Sasa unapata suit ikitaka hivi ni hivyo, hakuna kwenda kando. Sasa labda wewe utakuja na chama gani au unakuja vipi? Labda ndio usikue kwa hiyo remote control
Kwanza kabisa nikikurudisha nyuma kidogo, mwaka 2022 nimewahi gombea. Hii si mara yangu ya kwanza kugombea kiti cha UMCA Milima Ward. Na 2022 nilikuja kama mgombea huru, an independent candidate. Na kwa sababu I have my own independent mind, and that's why sasa hivi mimi siko katika chama ya mrengo ambayo inasema maybe ya hivi bazuu wale viongozi vigogo wa siasa. Siko katika hizo mirengo. Chama changu ambacho nakuja nacho ni chama cha vijana ambacho vijana tumeketi chini sisi wenyewe tumeamua kwamba kwa miaka mingi tumekuwa kama menu readers. This time round tunataka tukue the menu preparers. Ndio hata sisi tukue kwa meza ya kutengeneza ile menu ambayo watu wanaitisha. Kwa sababu mara mingi tumekuwa tuna join chama ya Ford Kenya, na tangu mimi enzi za ukoloni Milima Ward imekuwa inapiga tu chama cha Ford Kenya. Kwa hivyo hii chama cha Ford Kenya tumekuwa tunapiga sana kura ya suti na hakuna kitu ambayo ilikuwa inatusaidia. Kwa sababu gani? Unapopiga suti umepigia mbunge ni wa chama cha Ford Kenya, umepigia MCA ni wa chama cha Ford Kenya, hadi kwa senator. So Bungoma County yote unapata ni chama cha Ford Kenya. Sasa wanapoenda kuketi chini mahali, hakuna mazungumzo watazungumza kuhusu mwananchi. Ni mazungumzo ya chama.
ya chama.
Na ndio maana mimi nimekuja na chama cha vijana, chama ambacho tumetengeneza kimekaa sasa miezi miwili. Chama kinaitwa Prosperity Party Alliance, PAL. Na hiki chama tumechukua vijana kutoka kila kaunti. Tumetoa Vihiga, tumetoka Kakamega, tumetoa Nyeri, tumetoa Ukambani, Kiambu, na tumekuja pamoja tumetengeneza chama ambacho ni chama cha kitaifa cha vijana. Na sisi kama vijana tunataka tutumie hiki chama ili tukue mmoja wao wale ambao tunakaa katika meza. So chama ambacho ninakuja nacho ni chama cha Prosperity Party ambacho mimi mwenyewe ni deputy party leader wa hicho chama. Na leader wetu wa chama tuliketi chini tukaona tutatafuta mtu at least mwenye ako na uwezo kidogo, mwenye ako na amewahi kuwa katika lengo la uongozi kwa vijana. Na tukapata kijana mmoja ambaye ni sitting MCA sasa hivi huko Mukurweini. Tukamwambia ashikilie wadhifa wa chama hadi tutakapochaguana sisi kama viongozi. Na mimi I'm so proud kwa sababu nimepewa kama naibu wake wa chama. So hicho ndio chama nitakuja nacho, na hicho chama hakina control, remote control, ni sisi wenyewe tutakuwa tunakicontrol kama vijana. So uongozi wangu utakuwa tofauti na ile suti ambayo tumekuwa nayo. Yeah.
Hiyo ni poa. Na labda nimeona usajili wa vyama unaendelea, vyama vinasajili watu. Na labda kuna watu ambao huko nyumbani wanahisi kwamba sisi chama hicho hapana kwa sababu labda hatukijui vizuri na nini. Labda ningependa tu upeane mwelekeo kidogo kuhusu usajili wa chama na labda uombe watu wa Milima na Bungoma au na kijana yote yule Kenya ambaye anataka kujoin. Umesema hii ni chama ya vijana kukomboa. Hii ni chama ya watu wenye wanataka kukomboa wananchi, sio ya kukuja na suti na mambo kama hayo. Labda tu upeane mwelekeo kidogo.
Naam, kuna vyama mingi ambazo ziko, na kwa political registrar party tulipoenda huko kuregister chama chetu tulikuwa na vyama 1260. Tangu 2022 watu wamekuja kusajili vyama 1260 apart from zile vyama zilikuwa. So hizi vyama political party registrar alipoketi chini akaona kati ya hizi vyama 1260 ni vyama vingapi ambavyo vimeweza kulingana na sheria ya Kenya na katiba, na wakapata vyama 30 peke yake. So kati ya hizo vyama 30 wakapata ni vyama tatu ambazo vijana wamezingatia uso wa nchi kwa ujumla. It is not a regional party. So wakaamua wakasema, kwa sababu sisi tumezingatia, sisi kwa ile vyama tatu, sisi tulikuwa mmoja wa zile vyama ambao tulipewa certificate yetu ya provision certificate, na tukapewa uwasio na mkuu wa registrar party, political party, akatuambia sasa ni wakati wetu tuingie mashinani tutafute members ili tukue independent kama vijana.
Na ndio maana tuko katika mashinani sasa. Najua kuna changamoto ambacho watu wanauliza, tumekuwa kwa vyama tunasajiliwa, wengine wanasema tunaenda kupiga kura, tunachukuliwa details zetu. Hapana. Tofauti na ile mfumo uliokuwa hapo nyuma miaka zile zingine, mtu alikuwa anachukuliwa ID yake anarejistiwa kwa chama bila yeye kujua. Sasa Registrar Political Party ameamua this time round lazima wewe pia uhusike kwa kuregister katika chama ambacho unataka. Na ndio maana tuko na process, tumepewa process ya kuregister mwanachama. Lazima tuweke ID namba yako, tuweke jina yako ya kitambulisho na tuweke namba yako ya simu. Tukiweka hizo vitu zote watakutumia OTP code. Ile OTP code ukipeana kwa mtu ambaye anakuregister itamaanisha kwamba umekubali kukuwa mwanachama.
Nimekubali.
Na tofauti na hapo miaka zile zilizopita ilikuwa tu mimi nachukua ID ya mtu na namregister without the concept of that person. So ndio maana tumekuja sasa tuko mashinani na tunawaelimisha kwamba hiki chama cha vijana, kwanza nataka nikwambie ndugu yangu Eliud, iwapo vijana wanataka kuwa katika uongozi, wasijaribu kwenda kwa hizi dominant parties, kwa sababu mimi nimewahi jaribu. Na inapofika wakati hawa viongozi wakuu wa vyama wanakuanga na watu wao tayari kuwapea certificate. Wewe utakuwa umetumika kuuza hii chama, ikifika mwisho utakuwa umepewa certificate. So ndio maana tunaambia vijana, ingieni kwa vyama ambazo vinaibuka kama PAL, Prosperity Party Alliance, ambayo inajumuisha vijana, haina uongo, haina ukora.
Alliance Party.
Sisi hatuna watu wa kusema ati huyu ni member tumpatie direct ticket, hapana. Lazima tuende kwa mchuano. Na sisi tutakapoenda kwa mchuano kama vijana ndio tutapatia vijana fursa ya kujoin hizi vyama zingine kubwa. So naomba vijana watumie vyama ambazo zimeibuka, wawachane na hizi vyama kubwa kwa sababu watawacheza. Yeah.
So kumbuka tu tunaongea na Mheshimiwa Benjamin Anyika, ni mgombeaji wa kiti cha MCA Milima Ward, Bungoma County. Tuko na mazungumzo hapa, anatuelezea kuhusu chama, ametuelezea kuhusu safari yake. So kwa sababu haya mazungumzo yetu si marefu, ningependa tu mheshimiwa akaweze kutuambia neno lake la mwisho kwa watu wa Milima Ward, akaweze kuambia kitu, akaweze kuwaomba kura, na labda akaweze kutuambia, ameniambia kwamba atakuwa kwa radio, that is Sulwe FM on Monday, akaweze kutuambia kwa zaidi ili watu wakaweze kutegea hiyo siku na kuweza hapo ndo sasa watapata kusikia mambo mengi kumuhusu.
Asante. Maono ambayo niko nayo na watu wa milima ni kwamba enzi zote Tongareni kwa ujumla, sitaongelesha watu wa milima peke yao. Nataka niongeleshe watu wa Tongareni. Sisi mmeona ile by election ambayo imekuwa Kabuchai. Kabuchai mlikuwa mnasema kwamba ekwena ya mlusiba baki mwate hunga hungaki. Mimi nataka kusema kwamba hiyo bado hatujafika. Siku ambayo, kwa sababu chama cha Ford Kenya kimebebwa sana Tongareni. Na mimi nataka kuomba watu wa Tongareni, ile siku tutaondoa chama cha Ford Kenya Tongareni, hiyo ndio itakuwa sasa tumetoa ekwena ya mlusiba kwa mwate wenu hungaki. So mimi nawaomba kwamba niko na maono mazuri, niko na mawazo ya vijana, wa mama, wazee, na kutoa milima mahali iko kuifikisha wapi? Hapo juu kidogo. Na kuhusu mambo ya Sulwe, mimi nitakuwa kwa radio Sulwe, nitakuwa Sulwe FM on Monday asubuhi tarehe 22 na mimi tarehe 23, na mimi ninataka kuambia watu wa milima kwa ujumla kwamba munisikize, nitaongelesha kwa lugha ya mama, kwa sababu sisi tumezoea lugha ya mama nyumbani. Nitaongelesha kwa lugha ya mama na nitawaexpandia yale miradi ambayo nimefanya, zile miradi mipira ambazo nimesaidia vijana, wale vijana nimesaidia kuwapeleka kazi, zile barabara tumetengeneza, zile zote nitawaeleza katika Sulwe FM. Asante sana ndugu yangu.
Haya, asante. Hayo yamekuwa tu mahojiano mafupi na Mheshimiwa Benjamin Anyika. Nadhani we mkaazi wa Milima Ward ama hata Bungoma ama kijana yote ambaye unataka kujiunga na uongozi, umeweza kusikia kitu moja au mbili ambayo utafaidika nayo. Na asante sana, nimekuwa wako, nimekuletea interview, naitwa Eliud Khisa. Shukran.